Surprise! Niwaulize, kwani nyinyi wote mmetoka huko kwenu kukuja kukaa hapa eti mnangoja mimi mama jikoni niwachekeshe? Kwani nakaa kuchekesha? Oh, mi ni kituko. Najua wengine wenu mshaanza kunijudge, mnajiambia kimoyomoyo, huu mama jikoni amejenga. Hii ni bidii yangu. Kuumbwa mrefu au mfupi ni kazi ya Mungu. Kunenepa ama kukonda ni bidii yako. Mimi bidii yangu huwa inanisaidia sana. Ndo maana mwalimu wa drama Madam Agneta aliambia principal niwe nikimsaidia kutrain drama. Sasa mimi ni trainer tu wa drama kama nyinyi. By the way, matrainers wa drama mko wapi? Peperusheni mikono kwa hewa niwaone. Ai, usiogope. Hata kama we ni trainer wa comedy ama mime, we bado ni trainer. Peperusha mkono kwa hewa nikuone. Vile niliambiwa kutrain drama, nilifurahi kama Goliath wa Bungoma akiona 3 bedroom bungalow. Hiyo day nilikuwa na two very important problem. Problem number one, M-Pesa balance yangu ilikuwa inasoma saa 6 kamili za usiku, yaani 0.00 shillings only. Problem number two, hiyo hiyo asubuhi nilienda jikoni ka nimevalia t-shirt imeandikwa Arsenal na nikashindwa kuinua kikombe. Nikajiambia afadhali nijaribu drama nipate pesa. Idea ikanikujia mara moja. Si hao watoto wako na idea ya choral verse, kitu hawana ni story. Nikajiambia nitatumia tu life history ya baba yangu kuweka kwa choral verse. By the way, babangu alikuwa mlevi, mlevi sana. Siku moja asubuhi, babangu alifanya resolution ya kuacha pombe. Akachukua chupa za pombe zote zenye zilikuwa kwa nyumba, akaanza kuzipatia msomo one by one. Akachukua chupa ya kwanza imeandikwa Guinness, akaipiga slap kali pap, akiiambia, "Wewe ndo ulifanya nikakula school fees ya watoto wangu." Akarusha chini ikapasuka. Akachukua chupa ya pili imeandikwa John Walker, yaani Yohana Mtembezi, pia akaipiga slap kali pap, akiiambia, "Wewe ndo ulifanya nikaongelesha mother-in-law kizungu ya mapua."